Lenye kichwa kinachosema kukataa kuanzisha kazi maeneo mapya. Kisa hiki kinaletwa kwenu na Hugo Sanz kutoka Paraguay. Hugo Sanz aliogopa mchungaji alipomwona na kumwambia kwenda kuanzisha kazi maeneo mapya jijini Asunción. Hugo Sanz akiwa kama mkurugenzi katika hospitali ya Waadventista anasema amewahi kufanya kazi kwa miaka 20 ndani ya kanisa la Waadventista, kanisa hilo lenye waumini 300, ila kamwe hakuwahi kufanya kazi na watu wa nje ya kanisa. Paraguay, Hugo hakuwa na uwezo wala ujasiri wa kuweza kuanzisha kanisa yeye mwenyewe. Hivyo alimwomba Mungu kwa majuma kadhaa ili aweze kumpatia uwezo na ujasiri wa kuweza kuendesha ufunguaji wa kanisa katika kituo alichopangiwa. Hugo katika maombi yake aliyomwomba Mungu, Mungu aliweza kumjibu maombi yake na hivyo aliweza kumpatia uwezo na ujasiri, na hivyo alifanikiwa kuweza kufungua kituo hicho na kuweza kukisimamia, na aliweza kushirikiana pamoja na washiriki wenzake katika ufunguaji wa kituo hicho, kwa sababu aliona kuwa kuna uhitaji wa kufungua kituo hicho ili kuweza kuleta watu wa Mungu kanisani.
Amina.
Habari zilienea upesi kuhusiana na kituo hicho, kwani muumini mmoja aliweza kutoa matangazo yake na aliweza kufungua mtandao, aliweza kutoa taarifa katika mtandao wa Facebook, na pia redio ya jijini hapo Paraguay iliweza kutoa matangazo yake mbalimbali kuhusiana na huduma zilizokuwa zikitolewa na kituo hicho. Baada ya mwaka mmoja hapo mwaka 2015 kituo hicho kiliweza kufanikiwa kuweza kutoa huduma zake kila siku ya Jumamosi, na watu waumini wa kanisa lile pamoja na wageni waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kuweza kusikiliza mafunzo mbalimbali. Kituo hicho kiliweza kufunguliwa na kilikuwa ni mtaa wa pili kutoka maeneo aliyokuwa akiishi Hugo. Baada ya mwaka mmoja 2016, kituo hicho wezi waliweza kuvunja na kuiba, waliweza kuiba viti, meza pamoja na vifaa vya kielektroniki. Lakini kutokana na wizi huo, bado Hugo pamoja na washiriki wenzake waliweza kuendelea kutoa huduma hiyo katika jamii. Nasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Huduma hiyo iliendelea kutolewa nyumbani kwa Hugo na watu waliweza kuhudhuria kwa wingi kwa ajili ya kuweza kusikiliza mafunzo hayo. Waliweza kutoa semina za mapishi, mafunzo ya afya pamoja na kozi ya uachaji wa uvutaji wa sigara, pia na masomo mbalimbali ya kuburudisha na kufurahisha yaliweza kutolewa katika kituo hicho. Watu waliweza kukusanyika siku ya Sabato kwani waliona kuwa ni siku ya nzuri ya kuweza kupumzika, kuweza kutua mizigo yao na kupumzika kwa wiki nzima na kazi walizoweza kuzifanya. Mwaka 2016 kituo hicho kiliweza kufanikiwa kupata fedha za kuweza kujenga kanisa. Hivyo kanisa la Adventista wa Sabato katika sadaka ya 13 ya robo ya kwanza iliweza kutoa msaada kwa ajili ya kuchangia kanisa hilo, na waliweza kujenga kanisa kubwa na kuendeleza kituo hicho. Pia waliweza kununua vifaa na kuweza kuliboresha kanisa hilo. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Ilipofika mwezi wa mwaka 2018 kanisa hilo liliweza kufunguliwa rasmi na aliweza kupatiwa mchungaji ambaye aliweza kulisimamia kanisa hilo, na Hugo alikabidhiwa kama kuwa kiongozi mlei katika kituo hicho, na walizidi kuendelea kutoa huduma katika jamii.
Amina.
Hugo alijisikia furaha sana, japokuwa amewahi kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 20 ndani ya kanisa la Sabato, lakini kwa miaka michache aliyofanya kwa ajili ya kusimamia kituo hicho alijisikia furaha sana, kwa sababu aliweza kusimamia yeye kama yeye kanisa na kuweza kuleta watu kanisani. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Hugo pamoja na washiriki wenzake wanaweza kutoa shukrani zenu za dhati kwa wale wote walioshiriki katika kuchangia sadaka ya 13 ya robo ya mwaka 2016, kwani iliweza kusaidia kuboresha kanisa lao pamoja na kuweza kununua vifaa vya kanisa hilo. Taarifa za utume. Paraguay na Waadventista 12,500 19,000 wanaosali katika makanisa 61 na makundi 95. Mbili. Paraguay ina wakazi 31,868,000, hivyo kuwa na uwiano wa Mwadventista mmoja kwa kila mwaka 544. Tatu. Mwadventista wa kwanza kutembelea Paraguay ni Leon Blocking aliyekuwa mwinjilisti wa vitabu. Nne. Mwaka 1900 mishonari E.W. Sender na mkewe waliwasili Paraguay wakitokea Marekani. Huu ndio mwisho wa somo la utume. Amin.